Mimi ninaitwa Mohamed Nasoro, mkazi wa Singida mjini, kata ya Majengo. Nimeondoka Singida tangu mnamo tarehe 20. Nia na malengo makubwa ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya. Nilivyofika tarehe 23, tulipitia Dodoma kwenye mkutano mkuu, tulishiriki, na baada ya kutoka pale nikaja moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Muda ambao nimetumia kusafiri kutoka Singida mpaka Dar es Salaam ni siku 12. Nimekuja kwa baskeli yangu hii. Na nilipofika hapa nimefikia ofisi ya mkoa ya CCM mkoa, na tumeshakubaliana na lengo langu ni kumuunga mkono rais, kumpongeza kwa kazi safi anayoifanya ambayo mimi mwenyewe inaniingia moyoni. Tulipofika tumekubaliana na uongozi wa mkoa kwamba tumsubiri Mheshimiwa Rais atoke katika ziara zake, na wao mkoa wanataka kumpongeza, basi tutashirikiana nao na mkoa wa Dar es Salaam ili kumpongeza rais.
Okay, hongera sana kwa ujasiri wako, lakini ni changamoto gani ulizokutana nazo mpaka kufika hapa?
Asante.
Maanake kutoka Singida mpaka hapa ni masafa kidogo.
Changamoto kwanza ni uchovu, ni safari ndefu. Pia changamoto zingine nakutana na wapinzani ambao wasiopendea nchi yetu mema, unakuta wananishambulia kwa maneno, lakini mimi kwa sababu nimeshajitoa muhanga kwa ajili ya kumpongeza rais na si nimezaliwa jana, nina siasa za nyepesi nyepesi, naona ni sawa sawa tu.
Na mtoto wako kwa sasa hivi hapa ana umri gani?
Mtoto wangu ana umri wa miaka 2 na miezi 6.
Ana miaka.
Yeye sasa hivi ninamuandaa kiumakini sana kuwa rais mwaka 2050 kupitia Chama cha Mapinduzi.
Na unatarajia kumwandaa katika mazingira yapi ili aweze kufikia malengo hayo?
Kwanza sasa hivi anachukua ujasiri, kitakachofuata mwakani atakapofikisha umri wa miaka 3 ataingia kwenye elimu, ataanza kusoma.
Na shule gani labda unatarajia asome?
Shule ambazo tulizonazo sasa hivi za kata, hata nikipata mhisani yoyote atakayeamua kumsomesha niko tayari, mradi apate elimu ambayo ninayohitaji mimi, elimu bora.
Asante sana, hongera sana kwa ujasiri ulioonesha.
Asante sana.
Nini mategemeo ya safari yako hii baada ya kukamilika?
Mategemeo yangu ni mategemeo ambayo nayotegemea rais aendelee na wembe huu huu unaonyoa mafisadi na walanguzi.
Kunyoa na kutumbua mafisadi kama unavyosema, faida gani ambayo wewe kama mwananchi wa kawaida kabisa umeipata katika mazingira ya kawaida?
Kwanza, kitu cha kwanza ni amani. Pili, roho inaridhika kwamba miradi ambayo ilikuwa inakwama kwa ajili ya ufisadi inaendelea.
Kitu gani ambacho Rais Magufuli amekifanya pengine haukukitegemea kama angeweza kukifanya katika uongozi wake?
Mambo ambayo nategemea rais ambayo ameyafanya ni kuendeleza nchi kwa amani,
Kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya ambacho wewe haukutegemea kama angeweza kukifanya?
kutumbua mafisadi.
Kwa nini hukutegemea kama angeweza kutumbua mafisadi?
Kwa sababu watu walikuwa wanabebana bebana hivi hivi tu. Mafisadi wenye nchi, wenye fedha wanashika nchi na viongozi wanakubali, lakini huyu hakubali, hakubali na hakubali, anaendelea kutumbua.
Asante sana. Tungependa kujua labda pengine katika ni nani ambaye ulishauriana naye mpaka ukaamua kufanya hivi na uliwaaga vipi, wakachukulia vipi swala hili?
Mimi nimeaga familia yangu, mke wangu mpenzi Moza Amri Fundisha, nikawaaga jirani zangu.
Kitu gani ambacho nakiongea kama kwa Watanzania wengine ambao wanaguswa na kazi za Mheshimiwa Rais?
Kwanza kitu kikubwa sana ni kumuunga mkono na kuweza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu, kwa sababu hawezi kufanya kitu chochote kama hatuendani na neno la Mwenyezi Mungu.
Na nani aliyokupa plani ya kuiandaa hii baskeli yako kwa mfumo huu unaonekana?
Hii nimebuni, hii baskeli nimebuni mwenyewe kwa ajili ya kumweka rais wangu wa mwaka 2050 mahali salama.
Okay. Asante sana kwa ubunifu huo. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu kukumbana na changamoto unazokumbana nazo uweze kuzishinda.
Mimi labda nitoe ushauri tu kwa Watanzania wote, nawaomba tena, nawaomba sana sana sana. Huyu rais ameletwa na Mwenyezi Mungu. Huyu rais anafanya kazi zake karibu na Mungu. Ninaomba tumuombee maisha marefu. Naomba tumpongeze kwa kazi safi aliyojitoa muhanga, yani amejitoa muhanga, yani amejitoa kama sadaka ili kutekeleza kutusaidia sisi wanyonge.
Na azimio lake la kuhamia Dodoma unavyoona litafanikiwa?
Naliunga mkono 100% kwa sababu wale viongozi wa nyuma walishazoea Dar es Salaam kwenye chapati, lakini kama Dodoma wangekuwa wameshaanza tangu marehemu Mwalimu Nyerere alivyosema Makao makuu yangekuwa ameshakuwa Dodoma siku nyingi, lakini sasa wanazungusha zungusha tu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwamba ili muda uendelee kuisha, huyu anaisha awamu hii inaisha awamu. Mimi namuunga mkono Magufuli, watu wote. Tena naona anachelewa, angehamia hata kesho kutwa, mimi ningefurahi.
Okay, asante sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante.